Wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Ripoti ya Umoja wa Mataifa yasema ukiukaji wa haki za binadamu bado waendelea Burundi. Rais Erdogan wa Uturuki amshambulia Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa. Na maafisa 20 wa jeshi la Afghanistan wauawa. Habari kamili. Nairobi. Vitendo vya ubakaji, mauaji na unyanyasaji mwingine vinaendelea kufanyika bila ya kujali nchini Burundi licha ya kuwepo serikali mpya. Hayo yameelezwa kwenye ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hii leo. Ripoti hiyo imekuja siku chache baada ya Tume ya Ukweli na Maridhiano ya Burundi ambayo inafuatilia mauaji yaliyopita pamoja na kuchunguza makaburi yaliyozikwa watu wengi kutoa tamko lisilo la kawaida la kuwakosoa viongozi nchini humo waliokuweko kwenye nafasi za juu wakati wa mauaji ya halaiki ya mwaka 1972. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema vimekuwepo vitendo kadhaa vya ukiukaji wa haki za binadamu nchini Burundi vilivyohusishwa na uchaguzi uliofanyika mwezi Mei mwaka huu. Rais mpya Evariste Ndayishimiye ambaye ni jenerali mstaafu aliingia madarakani mwezi Juni na aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Ndayishimiye amewapandisha vyeo maafisa wake wa ngazi za juu wa kijeshi waliohusishwa katika ukiukaji wa haki za binadamu. Ripoti hiyo pia imesema baadhi ya maafisa wake wa kijeshi amewateua kuwa magavana, nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na raia. Ankara. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameongeza mashambulizi ya kibinafsi ya maneno kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kusema kwamba Ufaransa inaongozwa na rais asiyekuwa na uwezo. Erdogan na Macron wamekuwa wakishambuliana katika kipindi cha miezi kadhaa sasa baada ya kutofautiana kwenye migogoro kuanzia Libya, Mashariki ya Kati hadi mgogoro wa eneo la bahari kati ya Uturuki na Ugiriki. Rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameuambia mkutano wa chama chake cha AKP kwamba mtazamo wa Macron wa kuilaumu Uturuki katika matatizo ya kikanda haukufanikiwa. Wiki iliyopita Macron alishambulia serikali ya mjini Ankara kwa kusema kwamba Uturuki inastahili kuwa na kitu kingine tofauti na jinsi serikali ya Erdogan inavyoshughulikia masuala ya mambo ya nje. Aidha, wiki ijayo Umoja wa Ulaya utajadili kuiwekea vikwazo Uturuki kwa kupeleka meli zake za kutafiti uchimbaji mafuta na gesi na meli za kivita katika eneo la mashariki la bahari ya Mediterania ambalo Cyprus na Ugiriki zinadai ni eneo lao. Kabul. Maafisa nchini Afghanistan wamethibitisha leo juu ya kuuawa takriban maafisa 20 wa jeshi la Afghanistan katika mashambulizi yaliyotokea usiku kwenye mkoa wa mashariki wa Nangarhar. Msemaji wa gavana wa mkoa huo amesema wanajeshi wengine 17 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo yaliyofanyika dhidi ya vituo vya ukaguzi wa usalama katika wilaya tatu. Maafisa wa serikali wamesema kwamba idadi kubwa ya wanamgambo wa Kitaliban pia ni wahanga katika tukio hilo. Mashambulizi hayo yamekuja siku kadhaa baada ya kuanza mazungumzo ya amani kati ya Taliban na serikali ya Afghanistan huko nchini Qatar. Kaimu waziri wa ulinzi Asadullah Khalid akizungumza hii leo amesema ana matumaini kwamba pande zinazozozana zitafikia makubaliano wakati wa mazungumzo hayo, lakini pia amelionya kundi la wanamgambo wa Taliban kwamba hawawezi kushinda kwa nguvu za kijeshi. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Brussels. Wajumbe wakuu wa pande mbili katika mazungumzo ya Brexit kuhusu biashara wanakutana leo mjini Brussels nchini Ubelgiji kujaribu kuepuka mkwamo baada ya Uingereza kusema kwamba inaangalia upya masharti ya mpango wa kujiondoa Umoja wa Ulaya, Brexit. Viongozi wa mazungumzo hayo kutoka Umoja wa Ulaya na Uingereza, Michel Barnier na David Frost, wanakutana katika makao makuu ya Umoja wa Ulaya huku hofu ikiongezeka ya kutofikiwa makubaliano kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Hata hivyo, msemaji wa Umoja wa Ulaya Eric Mamer amesisitiza kwamba Brussels bado iko kwenye mazungumzo kwa nia njema na kuzipuuza shutuma zilizotolewa na waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson anayedai kwamba umoja huo umetishia kuzuia chakula kuingizwa Ireland Kaskazini. Duru nyingine rasmi ya mazungumzo yatakayowahusisha wajumbe wengi kujadili masuala tete itafanyika wiki ya kuanzia tarehe 28 mwezi huu mjini Brussels. Copenhagen.
Shirika la Afya Duniani WHO limeonya hii leo kuhusu kiwango cha kushtusha cha maambukizi ya virusi vya korona barani Ulaya na kuzitahadharisha nchi dhidi ya kupunguza muda wa karantini. Mkurugenzi wa WHO barani Ulaya Hans Kluge amesema idadi ya maambukizi ya mwezi Septemba inapaswa kutumiwa kama ujumbe wa kumzindua kila mmoja. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao kutoka mjini Copenhagen nchini Denmark, Kluge pia amesema mapendekezo aliyotoa kuhusu kipindi cha kukaa karantini kwa siku 14 yametokana na kujiridhisha kwao kuhusu muda wa kuishi virusi hivyo na maambukizi ya ugonjwa. Muda wa kukaa karantini unatofautiana katika nchi moja hadi nyingine barani Ulaya. Mfano, nchini Ufaransa siku hizo zimepunguzwa hadi siku 7, wakati Uingereza na Ireland ni siku 10, na nchi kama Ureno na Croatia na nyingine nyingi zinafikiria kupunguza muda wa kukaa karantini. Kiev. Maelfu ya Wayahudi wa vuguvugu la kiroho wameendelea kujikusanya kwenye mpaka wa Ukraine, baadhi yao wakisema hawakusudii kuondoka licha ya serikali ya mjini Kiev kuwakatalia kuingia nchini humo kutokana na janga la virusi vya korona na Israel ikiwasihi warudi. Maelfu ya Wayahudi wa kundi hilo linalojulikana kama Hasidic huzuru mji wa katikati mwa Ukraine wa Uman kila mwaka mpya wa Kiyahudi ambao unaangukia Septemba 18 hadi 20 kuzuru kaburi la Rabi Nahman, mwasisi wa vuguvugu lao. Waumini wao waliondoka kuelekea Uman mwaka huu licha ya serikali za Ukraine na Israel kuwasihi mwezi uliopita kutosafiri kwa sababu za janga la korona. Akizungumza na shirika la habari la AFP kutokea mpaka wa Ukraine na Belarus, mmoja wa mahujaji hao Itzik Cohen amesema waumini hao walikuwa wakitarajia msaada wa kimungu. Brussels. Bunge la Ulaya limefungua mjadala leo juu ya namna ya kushughulikia wahamiaji walioachwa bila makazi kufuatia moto uliozuka kambi ya wahamiaji ya Moria kwenye kisiwa cha Lesbos nchini Ugiriki. Zaidi ya watu 12,000 walibaki bila mahala pa kuishi baada ya moto kuteketeza kambi hiyo kubwa zaidi ya wahamiaji nchini humo. Juan Fernando Lopez Aguilar, mwenyekiti wa kamati ya bunge la Ulaya inayoshughulikia uhuru wa kiraia, haki na masuala ya ndani, ameiambia DW kwamba kunahitajika kuwepo suluhisho la Umoja wa Ulaya linalofungamanisha kisheria kuhusu usimamizi wa mzozo wa uhamiaji unaojitokeza kwenye mipaka ya Ulaya. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Aliyekusomea taarifa ya habari ni Saumu Mwasimba. Msikilizaji, miongoni mwa taarifa tulizokuandalia jioni hii ni pamoja na mgombea urais wa chama cha CUF nchini Tanzania Profesa Ibrahim Lipumba ataka kuwepo kwa tume huru ya haki za binadamu ili kuchunguza visa vya ukiukaji wa haki za binadamu. Na wafungwa 219 wametoroka kutoka gereza kuu la kaskazini mashariki mwa Uganda, kanda ya Karamoja. Wana kitisho gani kwa usalama?
Tuko wako kwa mlima wanakimbia, wanarudi kwa pasi za hawa wengine wengi walitokea Kotido huko, tunawakimbiza, tuko na karatasi na tunajua fasi wanaenda.
Na shirika la UNICEF lasema watoto milioni 150 watumbukia kwenye umaskini kufuatia janga la COVID-19. Unaweza kushiriki katika matangazo haya msikilizaji, kwa kutuandikia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa kijamii wa Facebook na Instagram, nasi tutausoma ujumbe huo hewani. Tafuta DW Kiswahili. Uchambuzi wetu jioni hii unaanzia nchini Burundi, ambapo tume ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa nchini Burundi inasema hali ya haki za binadamu nchini humo bado kuboreka licha ya mabadiliko ya uongozi wa taifa hilo. Mkuu wa tume hiyo amesema leo kwamba vikosi vya usalama nchini humo vilihusika na uhalifu wa kibinadamu. Zaidi anaeleza Saleh Mwanamilongo.
Taarifa ya tume hiyo imeelezea kwamba matumaini ya kuboreka kwa haki za binadamu nchini Burundi baada ya kifo cha ghafla cha Rais Pierre Nkurunziza yametoweka kufuatia kuchaguliwa kwa Evariste Ndayishimiye.
Doudou Diène, mwenyekiti wa tume ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa kuhusu Burundi, amesema tangu Ndayishimiye achukue madaraka ni mageuzi madogo sana yaliyofanyika.
Par une intolérance politique
Wigo wa demokrasia ni finyu, kuendelea kuwepo hali ya kutoadhibiwa na hakuna ishara yoyote kwamba visa vya ukiukwaji wa haki za binadamu vimepungua chini ya serikali mpya.
par le gouvernement burundais.
Diène amesema viongozi kadhaa nchini Burundi ambao waliwekewa vikwazo vya kimataifa kutokana na uhalifu wa mwaka 2015 wakati nchi ilipoingia katika machafuko ya kisiasa bado wanaendelea kuhudumu kwenye utawala huu mpya. Ripoti hii mpya ya Umoja wa Mataifa ambayo inajumuisha kipindi cha kuanzia Mei 2019 inaelezea kwamba vikosi vya usalama vilifanya uhalifu wa kibinadamu. Ripoti hii mpya ya Umoja wa Mataifa ambayo inajumuisha kipindi cha kuanzia Mei 2019 inaelezea kwamba vikosi vya usalama vilifanya uhalifu wa kibinadamu. Uhalifu huo ni pamoja na mauaji, kuwashikilia watu bila sababu, mateso na ubakaji. Ripoti hiyo imewatuhumu pia vijana wa chama tawala cha CNDD-FDD maarufu Imbonerakure ambao imewataja kuwa ni wanamgambo wa chama hicho kwa kuhusika na visa vya uhalifu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Jumuiya ya kimataifa ilitarajia kulegeza msimamo wake kuhusu utawala wa Burundi baada ya kuchaguliwa kwa rais mpya, lakini hatua zake za mwanzo za kuwateua kwenye serikali yake maafisa kadhaa wenye misimamo mikali zimeonyesha kwamba Rais Ndayishimiye amefuata nyayo za mtangulizi wake. Watu wasiopungua 1200 waliuliwa na wengine wapatao 400,000 kutoroka makwao mnamo kipindi cha Aprili 2015 hadi Mei 2017. Ripoti hiyo kamili ya tume ya uchunguzi ya Umoja wa Mataifa nchini Burundi imetolewa kufuatia ushuhuda wa watu 1500 waliohojiwa ndani ya Burundi. Hata hivyo, maafisa wa tume hiyo hawakuruhusiwa kuwepo nchini humo. Aidha, mwenyekiti wa tume hiyo amesema serikali ya Burundi haikutaka kutoa maoni yake kufuatia ripoti hiyo ambayo itajadiliwa rasmi Jumatano ijayo na tume ya haki za binadamu mjini Geneva.
Ni ripoti yake Saleh Mwanamilongo. Sasa tuangazie siasa za Tanzania. Mgombea urais na mwenyekiti wa chama cha upinzani cha CUF nchini Tanzania, Profesa Ibrahim Lipumba amesema kuna haja ya taifa kuwa na tume huru ya haki za binadamu na yenye mamlaka itakayochunguza na kuhoji masuala yote ya ukiukaji wa haki za binadamu nchini humo, ikiwa ni miongoni mwa malengo katika ilani ya chama hicho. Mengi zaidi anasimulia mwenzangu Hawa Bihoga kutoka Dar es Salaam.
Profesa Lipumba amesema hayo mjini Tabora alipokuwa akifanya uchambuzi wa ilani ya chama chake ambayo anaitumia kuomba kura kwa wananchi ili waongoze kwa kipindi cha miaka 5 kama rais, huku akibeba dhima ya katiba na utawala bora inayopatikana katika ilani ya CUF iliyojielekeza katika misingi ya haki sawa kwa wote. Amesema kuna baadhi ya matukio yanayotokea hapa nchini yakiwa na viashiria vya ukiukwaji wa haki za binadamu, hivyo kuna haja ya kuwepo kwa tume ya haki za binadamu iliyo huru ambayo itakuwa na mamlaka ya kuchunguza na kuhoji juu ya viashiria vyote vya uvunjifu wa haki za binadamu na kuwafikisha wahusika katika vyombo vya sheria ili haki itendeke kwa kila mmoja. Kuundwa kwa tume hiyo, amesema kutatokana na serikali yake itakayoendelea na mchakato wa katiba itayobeba misingi ya demokrasia, aliongeza Profesa Lipumba.
Tunahitaji tuwe na tume ya haki za binadamu yenye mamlaka na iliyo huru kuweza kuchunguza uvunjifu wa haki za binadamu unapotokea. Na kama mtu ameonekana amethibitika kwamba amevunja haki za binadamu, basi tume iweze kuweka utaratibu wa kuweza kumfikisha mahakamani na aweze kuhukumiwa.
Ameongeza kuwa mbali na tume ya haki za binadamu, mahakama pia zitatakiwa kuwa huru katika kufanya maamuzi yake ambayo yatakuwa ni ya haki bila kuingiliwa na muhimili mwingine, hatua ambayo amesema inadhoofisha muhimili huo muhimu katika utolewaji wa haki. Aidha, mgombea huyo wa kiti cha urais ambaye amewania nafasi hiyo kwa zaidi ya awamu tatu kupitia chama hicho amesema kuna haja ya taifa hilo kuongozwa katika mfumo wa umoja wa kitaifa utakaokuwa na maridhiano pamoja na utamaduni wa siasa zinazoheshimu utu wa mtu na kushindana kwa hoja zenye kulenga maendeleo ya taifa hilo la Afrika Mashariki.
Lazima kama nchi tujenge utamaduni wa siasa ya vyama vingi. Hamfanyi siasa za kutukanana. Tunakuwa wavumilivu wa kisiasa, na natoa wito tu katika huu mchakato wa kampeni, hata pakiwa pana mambo Ambayo yanakuudhi, uwe mvumilivu, usichokozeke.
Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kwa upande wa Tanzania Bara, kufikiwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa bado ni safari ndefu itakayochukua muda, kwani bado wanasiasa wanaamini juu ya mfumo wa kijamaa na utendaji kazi na watu wenye itikadi moja ya kisiasa na kimtazamo. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hapana shaka tunavuma kwa kishindo. Hii ni idhaa ya DW Kiswahili ikikuchambulia kwa undani zaidi matukio mbalimbali duniani. Kutoka Dar es Salaam sasa tufululize hadi Nairobi nchini Kenya. Baraza la magavana nchini humo limetangaza kusitishwa kwa shughuli za kaunti na kuwaagiza wafanyikazi wa kaunti kwenda likizo ya lazima ya wiki 2. Uamuzi huu umefikiwa baada ya maseneta nchini humo kukosa kukubaliana kuhusu mfumo mpya wa ugavi wa fedha. Nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Kenya Brian Mutie na nimetaka kujua athari ya kusitishwa kwa shughuli za kaunti kwa mwananchi wa kawaida.
Nakumbuke kwamba kuna wale wafanyikazi wa kaunti ambao walienda miezi kadha wakiwa hawajapata zile mishahara zao ama marupurupu yao. Pia ukumbuke kwamba muundo msingi, masuala ya huduma kama kwa jumla ulididimia pakubwa sana, na ikawa mwananchi wa kawaida pale yaumia. Na pia ukumbuke pia kuna wale macontractors ama suppliers ambao walikuwa wamefanya kazi na magatuzi ama walikuwa wamefanya kazi na macounties, na ukumbuke kwamba hawakuwa wamelipwa kwa muda mrefu sana, manake hela hazikuweko kwa sababu ya mvurutano. Kwa hivyo sasa tunaona kwamba kiwa magatuzi sasa katika ile hali ya kuafikiana leo pale seneti tunaona kwamba mambo yatakuwa shwari.
Na umetaja nukta muhimu sana kwamba kamati maalum ya bunge la Senate hatimaye inaonekana kufikia mwafaka kuhusu mfumo wa ugavi wa fedha. Unadhani ni kipi kimebadilika mpaka Senate kuafikiana?
Ni jambo la kihistoria kuwa seneti ambayo ilikuwa imejumuisha kamati ya watu 10 na maseneti 12 kwamba uliweza kuona moshi mweupe katika ile hali yao ya kujadiliana ni njia gani watakaofuata katika ile ya kupata suluhu kwa ule mvurutano waliokuwa nao. Kamati hii ya watu 10 maseneti 12 ambayo inaongozwa na bwana Seneta Moses Masika Wetangula limeweza kuafikiana hivi leo na wakaweza kukubaliana kwa kauli moja kwamba vile magatuzi yatakaweza kupata hela, na wakatumia zile kwa kimombo tunaziita parameters kadhaa kama vile idadi ya watu ama ukubwa ama kina cha ukubwa wa kaunti. Wakaangalia pia masuala ya afya, wakaangalia pia masuala ya kilimo bora katika zile kaunti, na wakaangalia pia masuala ya ile kwa kimombo inaitwa urban development, kama zile njia ambazo wamezitumia kuafikiana kwa kauli moja. Kulikuwa na ushawishi pale siku 3 zilizopita, Abdalla, kupitia kwa rais na pia bwana Raila kuwashawishi wale maseneta waweze kuketini na kuafikiana, na nafikiri ushawishi wake rais na bwana Raila umeweza kuonekana ukifanya kazi kwa kuonekana moshi ukiweza kuonekana katika kile kikao cha seneti leo hapa Nairobi.
Naam. Na je, kuwafikiana kwa Senate kuna maana kwamba hizi shughuli za kaunti sasa zinaweza kurudi kama kawaida au la?
Kumbuka kuna kile kilele cha magavana kinaitwa Council of Governors ambacho kwa kimombo tukiita COG. Kilikuwa kimewashawishi magavana waweze kusitisha kazi kule makaunti zao ama maeneo ya magatuzi, na ikawa shughuli pale zimelemaa. Ikawa pale tuliona wiki 2 ziliweza kupeanwa wafanyikazi waweze kuketi, kuenda kukaa nyumbani hadi pale ama maseneta watakapoafikiana kwa kauli moja kuhusu suluhu ambayo tumeipata leo.
Huyu mwananchi ndiye anayezungukwa na hii hali yote na yeye ndio anayeathirika pia moja kwa moja. Tuseme kwamba mfumo wa ugatuzi umeshindwa kutimiza matarajio yake?
Sidhani kama mfumo wetu wa ugatuzi hapa nchini Kenya kweli umeweza kushindwa kuyafikia yale malengo ambayo tulikuwa tumejadiliana katika katiba yetu tukufu. Maendeleo mengi yameweza kuonekana kule maeneo hayo. Kwa mfano, ukienda kule maeneo kama ya Turkana, Wajir, Mandera, kuna lami siku hizi na wananchi wana maisha ambayo yameimarika kiasi kiwango fulani ukilinganisha na hapo awali.
Ni mchambuzi wa siasa za Kenya Brian Mutie, kama nilivyozungumza naye kuhusu hatua ya baraza la magavana kutangaza kusitisha shughuli za kaunti. Na kutoka Kenya sasa tuelekee Kampala, Uganda, ambapo wafungwa 219 wametoroka kutoka gereza kuu la kaskazini mashariki mwa Uganda, kanda ya Karamoja, jana jioni na kuzusha hofu juu ya usalama wa wananchi. Muda mfupi uliopita nimezungumza na msemaji wa magereza ya Uganda Frank Banie, na kwanza Nimetaka kujua ni kitisho gani walichonacho wafungwa hao hasa baada ya kutoroka wakiwa na silaha.
Hiyo wote ni waizi ya ng'ombe, wengine walikuwa na uwanga watu kwa barabara, alafu walienda na silaha 14, kwenda na silaha hiyo wako wataletea si shida, lakini jeshi iko kukimbiza hawa, hata tunasubiri watakamatiwa, alafu watarudisha hawa kwa gerezani.
Umesema kwamba jeshi la Uganda linaendesha operesheni ya kuwasaka wafungwa. Je, lina uwezo wa kuwakamata wafungwa wote, hasa ukizingatia kwamba wakati huu labda kuna wafungwa ambao kuna uwezekano labda wamevuka mipaka ya nchi, wametapakaa kote nchini Uganda?
Na Kiswahili yako iko gumu kwa kweli. Oh, we are in charge of the operation and we are sure, of course, escape is not happening the first time. Na tutawashika au mabusu hayo tutawashika alafu na warudisha.
Aha, na mwananchi wa kawaida atakuwa salama kweli?
Takuwa salama, security iko mzuri, sio mbaya. Au wako kukimbia tena kwa ajili ya kuwa najua tuko kukimbiza hawa hawezi sumbua wananchi.
Na Ilikuwaje mpaka wafungwa ambao wanatajwa kuwa majambazi sugu na hatari kufanikiwa kutoroka jela?
Kutoroka ni kutoroka, kutoroka ni fataa accident, alafu ndio maneno yalifanyikana, maneno yalifanyikana, walikamata gatekeeper alafu na kubomoa gerezani wakakimbia.
Na hamujui wamekimbia wapi?
Tuko wako kwa mlima wanakimbia, wanarudi kwa fasi za hawa. Wengine wengi walitokea Kotido huko, tunawakimbiza, tuko na karatasi tunajua fasi wanaenda.
Na mpaka sasa labda kuna wowote ambao wamewakamata ama wamefungwa, wamechukuliwa?
Tisa wamekamatiwa, tatu waliua, alafu wengine bado tunakimbiza hawa.
Ni msemaji wa magereza nchini Uganda, Frank Baine, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita. Na sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo janga la virusi vya korona limewatumbukiza watoto milioni 150 zaidi kwenye umaskini. Haya ni kulingana na utafiti uliochapishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF pamoja na shirika la kimataifa la kuwasaidia watoto la Save the Children. Grace Kabogo na undani wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa mashirika hayo ya kuwahudumia watoto, tangu kuanza kwa janga la virusi vya korona, kumekuwa na ongezeko la asilimia 15 la idadi ya watoto wanaoishi katika mataifa maskini na yale ya kipato cha kati na kuifikisha idadi jumla kuwa takriban bilioni 1.2. Ripoti hiyo iliyochapishwa leo imezielezea takwimu hizo kwa kuangazia masuala kadhaa kama vile kukosekana kwa upatikanaji wa elimu, huduma za afya na makazi. Mashirika hayo yameonya kuwa watoto maskini duniani wanazidi kuwa maskini na hali hii inaweza ikawa mbaya zaidi katika miezi ijayo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema familia ambazo zilikuwa katika hatua ya kuondokana na umaskini zimerudishwa nyuma, huku nyingine zikikabiliwa na viwango vya umaskini ambao hazijawahi kuushuhudia hapo kabla. Fore amezitolea wito serikali kuongeza haraka mfumo wa ulinzi, upatikanaji wa huduma ya afya pamoja na fursa kwa watoto kupata mafunzo ya mbali kwa njia ya mtandao.
Today, almost 9 months since the coronavirus outbreak started, UNICEF data shows that for at least 463 million children whose schools closed during COVID-19, there was no such thing as remote learning.
Leo, ikiwa karibu miezi 9 tangu kuzuka kwa virusi vya korona, takwimu za UNICEF zinaonyesha kuwa kiasi ya watoto milioni 463 duniani ambao shule zao zilifungwa wakati wa ugonjwa wa COVID-19 hawakuweza kupata mafunzo ya mbali kwa njia ya mtandao.
When COVID-19 shuttered their schools, including because of lack of internet access, computers, or mobile devices.
Hii inatokana na ukosefu wa mtandao wa internet, kompyuta au simu za mkononi. Wanafunzi milioni 872 au nusu ya idadi ya wanafunzi duniani kwenye nchi 51 bado hawawezi kurejea kwenye madarasa yao.
872 million students, or half the world's student population in 51 countries, are still unable to head back to their classrooms.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa shirika la Save the Children Inger Ashing ameonya kuwa watoto ambao wanakosa elimu wako katika hatari ya kutumbukia katika ajira za watoto ama ndoa za mapema na kunaswa na mzunguko wa umasikini kwa miaka kadhaa ijayo. Ashing amebainisha kuwa janga la virusi vya korona tayari limesababisha dharura kubwa zaidi ya elimu duniani katika historia na kwamba ongezeko la umaskini litalifanya suala hili kuwa gumu zaidi kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu pamoja na familia zao kukabiliana na athari zake.
Na sasa ni zamu ya kufahamu mengi yaliyopata nafasi katika mitandao ya kijamii, na jukumu hilo amelifanya akiwa nyumbani Mohamed Khelef. Mohamed Khelef, uwanja ni wako.
Nashukuru sana Babu Abdallah ukiwa hapo studio, na tuanze na uchambuzi waliovuma mitandaoni huko Kenya, ambako leo nzima habari kubwa imekuwa ni kitisho cha serikali kwa kaunti 47 au za kaunti 47 kufunga baadhi ya shughuli zake muhimu baada ya maseneta kushindwa kufikia hatua za awali za kubaliana juu ya mgawanyo wa fedha. Lakini bila shaka baadaye tulipata taarifa kwamba wameanza kufikia makubaliano, na miongoni mwa kaunti ambazo zimetangaza kwamba hazitofunga shughuli zake ni kaunti ya Mandera. Ibrahim Mamadi anaandika kwenye ukurasa wa Facebook, Mandera ni kaunti pekee ambayo kila kitu kwake kinawezekana. Vipi gavana anaweza kuendesha mambo ya kaunti akiwa hana pesa? Sidhani wa kaunti inayoonekana kama kijiji kama hii inaweza kujipatia fedha zake yenyewe. Huyo ni Ibrahim Mamadi ya ndugu yangu Babu.
Naam.
Samatu anaisifia hatua ya kaunti Mandera, hata hivyo akisema kwamba hili ndio ambalo kiongozi mwema hulifanya. Ya nini kuadhibu wananchi kwa sababu tu ya barua moja ya kipuuzi hivi na isiyofuata sheria kutoka Nairobi? Bila shaka Babu atakuwa anamaanisha amri pengine kutoka makao makuu ya nchi, ikiwa hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Nadhani muda tunao kidogo, tuelekee Uganda. Na najua umefanya interview sasa hivi hapo, umefanya mahojiano sasa hivi hapo na msemaji wa magereza, ambako juu ya wafungwa ambao walikimbia kwenye gereza la Moroto Boma. Taarifa ambavyo kama mmesema hivi karibuni kwamba bila shaka tumepata taarifa kwamba kuna wafungwa ambao wameuawa na wengine wamekamatwa katika utoroka jana, miongoni mwa wafungwa 209. Lakini Daniel Mujasi anaandika kwenye ukurasa wa Facebook kwamba anawapongeza wafungwa hao, yeye anawapongeza wafungwa kukimbia kwa sababu unaweza ukuta baadhi yao hata si wahalifu, lakini anawapongeza kwamba wamekimbia.
Yeye anawapongeza hasa yani.
Bila shaka
Bila shaka.
anapongeza uvunjaji wa sheria.
Asante sana Mohamed Khelef kwa mchango huo. Naona muda kidogo unakuwa na wivu na sisi, muda si mrefu nitakuwa nasoma maoni ya wasikilizaji katika mtandao wetu wa Instagram.
Hakuna shaka, hakuna shaka Babu, kila la kheri hapo studio.
Wewe Roziana, yasikie maneno ya wakubwa.
Nam, kwa sasa hivi ni wakati wa kusoma maoni kama ulivyotutumia hapa studioni kwenye mtandao wetu wa Instagram. Na kutana na ujumbe wake Niko Mgavilwa wa Moshi, Tanzania, anasema Umoja wa Mataifa, hakikisheni haki za binadamu zinapatikana huko nchini Burundi, maana hali hiyo haileti picha nzuri kabisa. Mark Mihayo wa Dar es Salaam, Tanzania, anasema hakika virusi vya korona ni vyema vikatafutiwa mwarobaini wake. Kutoka Bariadi, Tanzania ni ujumbe wake Mayenga Nshashi, huyu anasema kila la heri wa Tanzania kuelekea Oktoba 28, kuna maisha baada ya uchaguzi. Naye Joshua Turuka wa Mbinga, Tanzania, anasema madhara ya janga la COVID-19 huenda yakawa makubwa sana kuliko vile ilivyotarajiwa. Anthony Maxwell Masoko wa Mbeya, Tanzania, anasema wagombea waepuke siasa za kuchafuana kwenye majukwaa, kwani tunajenga nyumba moja. Kutoka Morogoro, Tanzania ni Enoch Kangele Baba Brighton anasema Erdogan hajafanya jambo la busara kabisa kumshambulia Macron, ukizingatia nyinyi wote ni viongozi wa mataifa yenu. Naye Pascal Joakim wa Morogoro, Tanzania anasema tumwombe Mungu alijalie taifa la Tanzania amani, haki na uhuru, hasa taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Nicoraus Godfred wa Kibwiga, Tanzania anasema kila la heri wanasiasa wote nchini Tanzania katika mikakati ya kujinadi huko mitaani. Msikilizaji, sikiliza kipande hiki cha muziki, muda si mrefu utapokea makala tulizokuandalia jioni hii.
DW Wanawake na Maendeleo.
Na msikilizaji, hicho ni kitambulisho kamili kwamba umewadia wakati wa kusikiliza kuhusu juhudi mbalimbali zinazofanywa na wanawake kuleta maendeleo katika jamii katika kipindi cha Wanawake na Maendeleo kinachokujia moja kwa moja kupitia DW Kiswahili. Hii leo basi utakuwa nami Tatu Karema. Heka heka za mchakato wa uchaguzi zimeendelea kushika kasi nchini Tanzania. Vyama mbalimbali vya kisiasa tayari vimezindua ilani zao za uchaguzi na sasa lililobaki ni kuwashawishi wapiga kura kuelekea uchaguzi huo mkuu wa mwezi Oktoba na kusubiri uamuzi wao. Katika kindumbwendumbwe hicho, wanawake wawili wamejitokeza na kusema analoweza kulifanya mwanamume, mwanamke anaweza kulifanya maradufu. Queen Sendiga, mgombea wa chama cha ADC, na Cecilia Augustine wa Demokrasia Makini ndio wagombea wanawake wa pekee wanaowania wadhifa wa urais katika uchaguzi huo mkuu wa mwaka huu. Kwanza kabisa nilitafuta kufahamu kilichowavutia wawili hao katika kinyang'anyiro hicho. Queen Sendiga anaeleza.
Mimi ni mwanamke mpenda maendeleo na ninapenda kuona maendeleo ambayo yanafanyika pia na mimi nikiwa ndani yake, yani nikiwa nimeshiriki kwenye kuyasababisha maendeleo hayo yatokee. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nina uwezo, nikajipima, nikaona kwamba nina uwezo wa kuweza kuongoza, lakini pia chama ninachokisimamia ni chama ambacho kina sera na ilani nzuri ambazo zikifika kwa Watanzania zina uwezo wa kuwasaidia na Watanzania wakafanya maamuzi. Nikaona kwa nini na mimi nisichukue nafasi hii ya kusimama, mbali ya kwamba ni mwanamke, lakini Tanzania sasa hivi inaenda kidogo inashika kasi ya usawa wa kijinsia. Wanawake tumeanza kueleweka, ukisimama jukwaani watu wanasikiliza na wanatamani kukuona ukifanya, lakini pia wale wachache waliopata nafasi ya kufanya wamefanya vitu vingi vizuri. Nikaona kwa nini na mimi kwa mtazamo, mawazo na uwezo wangu nilionao na nisimame kushiriki, mbali ya kwamba haki ya kuchagua na kuchaguliwa ni ya kikatiba ya kila Mtanzania.
Naye Cecilia anaelezea.
Kwanza katiba inaniruhusu ya kugombea na pia nimevutika kwa sababu mama ndio mlezi. Nataka kuwatetea na kuwanyanyua Watanzania wa hali ya chini.
Kulingana na maelezo ya wagombea hao wawili, ni wazi kwamba sio tamaa tu ya kuwa viongozi, bali pia kuna malengo husika. Queen anaelezea malengo yake.
Malengo yangu mimi ni kushika dola ya Tanzania, kushika dola ya Tanzania ili niweze kusaidia kutekeleza ilani ya chama changu, lakini pia kutekeleza sera mbalimbali na kuangalia yale ambayo bado hayajafanyika kutoka kwenye awamu mbalimbali zilizopita tangu Tanzania ipate uhuru miaka 59 iliyopita. Mimi niweze sasa kuchukua kijiti cha kuweza kuyatekeleza kwa vitendo.
Kwa upande wake, Cecilia anasema
Malengo yangu nitakapoingia madarakani nitajikita sana kwenye sekta ya kilimo, afya na lugha. Kwenye kilimo nitawaweka vijana kwenye makundi makundi na kuwaandalia mashamba na kuwapa pesa kwa ajili ya kufanya kilimo cha kisasa ili nchi yetu ipate kusonga mbele kwa pato la kuzalisha sisi wenyewe. Na pia kuhusu kwenye afya, afya ni sababu mimi ni muuguzi. Nitajikita sana kwenye afya kwa ajili ya kumkomboa mwanamke na mtoto, kwa sababu tunaona yanayosema kwamba mwanamke anakombolewa na mtoto, kwamba kila huduma za mama na mtoto ni bure, lakini sio bure kwa sisi tunaoona watu wale wa hali ya chini. Sasa nitajikita huko kuondoa hivi vifo ambavyo wao wanasema wanapunguza, lakini hawapunguzi. Mimi nataka kutokomeza kabisa vifo vya mama na mtoto.
Sio jambo la kawaida kuona wanawake wengi wakijitokeza kuwania nyadhifa za urais barani Afrika, na wale wachache wanapojitokeza kupimana misuli na wenzao wa kiume, hisia na maoni huwa mseto. Hivyo basi, huku safari hiyo ya uchaguzi mkuu ikiwa imeng'oa nanga nchini Tanzania, nilitafuta maoni ya raia nchini humo kuhusu kujitosa kwa wanawake katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais. Baadhi ya maoni niliyopata kwanza ni kutoka kwake Peter Joseph Mbala kutoka Shinyanga. Anasema wanawake wanaweza, ni uoga wao tu kujitokeza kugombea nyadhifa mbalimbali. Waangalie mfano akina Samia Suluhu, wanafanya kazi nzuri sana. Imani Classic kutoka Kamanyola, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, anasema mimi nadhani ya kwamba wanawake hawapewi nafasi hiyo katika baadhi ya nchi za Afrika, huku wengi wakiwadharau na kusema ni wanawake tu hawawezi ongoza wanaume. Sidhani kwamba wanaweza kupata nafasi huko Tanzania.
Zakaria Nyerere kutoka Kigori, Butiama, Mara, Tanzania, anasema wanawake wanaweza wajiamini na kujikubali, wajitokeze kwa wingi kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi. Sisi wanaume tupo tayari kuwapa sapoti na kuwaunga mkono kufikia ndoto zao. Pamoja tunaweza kulijenga taifa letu. Pia nilipata kuzungumza na Tumaini Munale, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, kuhusu nafasi ya mwanamke katika uchaguzi huo wa urais, na ameanza kwa kunieleza.
Mwanamke ana nafasi kubwa tu katika kuleta maendeleo kwanza katika nchi, lakini pia kwa ujumla hata kwenye siasa wanawake wana nafasi kubwa sana ukiangalia, kwa sababu wao ndio wanashiriki katika shughuli nyingi za kiuchumi za nchi, lakini pia hata ukiangalia pia idadi ya population, idadi ya sensa, idadi yao katika nchi kwa ujumla ni wengi. Kwa hiyo ukichukulia hilo la idadi ya kwamba ni wengi, lakini pia kwamba ndio wanashiriki katika shughuli kwa asilimia kubwa za kilimo hizi na hata biashara, ukiangalia kwa level zote za kuanzia chini. Kwa hiyo nafasi yao ni kubwa zaidi katika kuchangia maendeleo kwenye taifa.
Na je, ni changamoto gani ambazo huenda zikamkumba rais mwanamke nchini humo?
Ndio changamoto ambazo zinaweza zikamkumba rais mwanamke, ya kwanza ni hiyo ya mtazamo wa jamii kuhusiana na jinsia hii ya kike, kwamba kwa asilimia kubwa jamii ina ule mfumo dume. Kwa hiyo unakuta kwamba mwanamke anachukuliwa kwa ngazi ya pili, yani kama kiumbe dhaifu hivi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ile ya kuaminika, kwamba inakuwa ni vigumu kuaminika. Lakini kwa maana nyingine mi naona pengine nafikiri bado tu anaweza kafanya vizuri licha ya changamoto hiyo ambayo ipo.
Ni wazi kwamba kwa mwanamke majukumu huwa si haba. Hata anapotoka ofisini, nyumbani pia kuna msubiri. Queen Sendiga anaelezea jinsi anavyomudu maisha yake ya kikazi na majukumu ya nyumbani.
Ni kujipanga lakini pia kama napata msaada wa sapoti ya kutosha kwa baba nyumbani, basi majukumu yangu hayawi makubwa sana, kwa sababu nature yetu sisi ni kuongoza familia na jamii. Kwa hiyo haitokuwa shida kubwa sana kwangu kuweza kuliongoza hili taifa, kwa sababu kuna wakina mama wapo na wanaongoza maeneo mbalimbali duniani na bado wanaangalia pia na familia zao vizuri.
Pia nilitaka kufahamu ni masuala gani ya wanawake watakayoyapa kipaumbele iwapo watafanikiwa kushinda katika wadhifa huo. Cecilia anaeleza.
Masuala nitakayowapa kipaumbele kwanza ni afya, pili unyanyasaji, na pia nitaangalia sana watoto wa kike kuhusu mimba za utotoni na wale ambao wanaokeketwa.
Na msikilizaji, mbivu na mbichi umeasikia kutoka kwa wagombea hao wanawake. Lililo wazi ni kwamba hakuna jambo lisiloweza kuafikiwa na mwanamke iwapo nia ipo. Na safari hiyo ya uchaguzi inapoanza, basi langu ni kusema mgombea bora apate ushindi. Kufikia hapo la ziada mimi sina, ila tu kusema asante kwa kujiunga nami katika kipindi cha leo cha Wanawake na Maendeleo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Tatu Karema na nasema asante na kwa heri.
Ni makala ya wanawake na maendeleo kama yalivyotayarishwa na mwenzangu Tatu Karema. Msikilizaji, kumbuka unaweza kusikiliza makala hayo papo kwa hapo kupitia tovuti yetu www.dw.com/Kiswahili.
DW Afya Yako.
Kipindi cha ujauzito ni muhimu na dharura inaweza kutokea pale mama anapopuuza miko ya afya.
Lishe ni muhimu wakati wa ujauzito, kwani ndiyo njia pekee ya mtoto ambaye hajazaliwa anapata virutubishi. Hata hivyo, unywaji wa pombe unaweza kusababisha madhara kwa mtoto akiwa tumboni, umebaini utafiti mpya. Baadhi ya wanawake wakiwa wajawazito wanapendelea kunywa pombe, jambo ambalo linaweza kuiavya mimba au kumdhuru mtoto na kumsababishia magonjwa ya kiakili au matatizo ya maumbile. Makala ya afya hii leo inaangazia madhara ya pombe wakati wa ujauzito. Mimi ni Thelma Mwadzaya, karibu. Utafiti mpya uliochapishwa kwenye jarida la uzazi na afya ya uzazi ya wanawake la Marekani umebaini kuwa si salama kwa mama mjamzito kunywa kiwango chochote cha pombe wakati wowote. Utafiti huo unaashiria kuwa unywaji wa pombe wakati wa ujauzito unauongeza uwezekano wa mimba kutoka. Kitendo cha mimba kutoka hufanyika kabla ya kijusi kutimiza wiki 20 kwenye mfuko wa uzazi. Aghalabu hili hufanyika kabla ya mimba kutimiza miezi 3 ya kwanza. Tathmini hiyo imebaini kuwa kila wiki mama mjamzito anapokunywa pombe katika wiki 10 za mwanzo za kubeba ujauzito, uwezekano wa mimba kutoka unaongezeka kwa 8%. Hali inakuwa tete zaidi kuanzia wiki ya 9 ya mimba, pasi na kuzingatia kiwango cha pombe ambacho mama mjamzito amekunywa. Kadhalika, hatari hiyo ipo pale mama mjamzito anatumia pombe ya aina yoyote. Kimsingi, kila aina ya pombe ina madhara kwa mama mjamzito. Aghalabu wanawake wengi hubadili mienendo yao pindi wanapopata ujauzito. Baadhi wanabadili aina ya pombe wanayotumia au kiwango, wengine wanaacha kabisa. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanashauri kuacha pombe kabisa wakati wa ujauzito, kwani madhara yake ni mengi. Dr. Nelly Bosire ni daktari wa wanawake na afya ya uzazi hapa jijini Nairobi na anafafanua.
Hakuna muda ambao kwa kitafiti umeonekana kuwa ni sawa kwa mama kutumia aina yoyote ya vileo katika nyakati ya kuwa mjamzito. Maana ni kuwa madhara mengi bado hayajajulikana vyema, na pia watoto sio kila mtoto ambaye atapata madhara ambayo yaweza kuonekana wazi wazi anapozaliwa, lakini vile anavyoendelea kuwa mkubwa tuanza kuona madhara haya yakianza kuonekana hata mengine wakati ashakuwa mtu ambaye ni makamo wa mtu mkubwa.
Madaktari wanawashauri wanawake kuacha kunywa pombe pindi anapogundua ni mjamzito au anapojiandaa kupata mimba. Hii ni kwa sababu thibitisho la kuwa mjamzito ni kutoziona hedhi, na endapo mwanamke anaendelea kunywa pombe kabla ya vipimo maalum, basi anaweza kuwa ana mimba. Hali hiyo inamuweka kwenye hatari ya kumdhuru mtoto. Nusu ya idadi ya wanawake walioshiriki kwenye utafiti huo walikiri kuwa waliendelea kunywa pombe katika kipindi cha kabla ya kujua iwapo mimba imeshatunga. Lilian Kiilu ni muuguzi jijini Nairobi, mahsusi kwa watoto wachanga waliotimiza mwezi mmoja baada ya kuzaliwa, na anaelezea matatizo yanayotokea wakati wa kujifungua pale mama alikuwa anakunywa pombe akiwa mjamzito.
Mama yuwaweza kumzaa mtoto akiwa na uzani mdogo, anaweza kuwa mimba inatoka, anaweza pata mtoto kabla wakati wa mtoto kuzaliwa haujafika, kwa sababu wakati haukuwa umefika. Tunaweza kuona kwamba huyu mtoto anaathiriwa na anapata matatizo ya moyo, anapata matatizo ya kiakili, anazaliwa akiwa na kichwa kidogo, anapata matatizo ya pua, na hata tunaona huyu mtoto anakuwa na mambo ambayo yanamfanya anakuwa na shida ya kufanya mambo yeye mwenyewe na kiakili.
Asilimia 41 ya wanawake wanaobadili mienendo hupunguza unywaji wa pombe katika muda wa siku 3 baada ya kugundua mimba imetunga. Wanawacha pombe kwenye muda ulio karibu na siku zao za hedhi wana uwezekano mkubwa zaidi wa mimba kuharibika ikilinganishwa na wasiokunywa pombe kabisa. Ijapokuwa wanawake wengi wanafanikiwa kulea mimba kwa miezi 9, kiasi ya kati ya asilimia 10 hadi 20 hujikuta imeharibika kwa sababu moja au nyingine. Je, upi mtazamo wa mama mjamzito? Esther Kitambara ni mama aliyejifungua wiki chache zilizopita na anaelezea alichokifanya alipokuwa mjamzito.
Mara zote mbili nilizobeba mimba, nilihakikisha nimeenda kliniki na kufuata maagizo ya daktari, kama kunywa vile vidonge vilivyoandikwa, kunywa maji ya kutosha, kula vizuri na pia kupata mazoezi. Sikuwahi hata siku moja kunywa pombe, lakini tangu hapo sina uraibu wa pombe. Kwa wale wanaokunywa na wanaoendelea kunywa wakiwa na Mimba. Mimi naona sio sawa, manake afya yako wewe mwenyewe inaathirika na ya mtoto pia haiwachwi. Mtoto anatoka akiwa labda kilo zake ni kidogo, alafu anaweza huko mbeleni kutaka kuanza kunywa yeye mwenyewe pia.
Inasadikika kuwa pombe inauongeza uwezekano wa kutoka, kwani inaathiri homoni na kitendo cha mimba kutunga. Kadhalika, pombe inamtia kiwewe mtoto mchanga anayekuwa tumboni, anaweza kupata madhara. Wataalamu wa afya wamebaini kuwa pombe inasafiri kutokea mama hadi mtoto kupitia kitovu. Mbali na mimba kuvurugika, unywaji wa pombe wakati wa ujauzito unaweza kusababisha matatizo ya maumbile kwa mtoto, ya kiakili na hata ya tabia. Kibaya zaidi ni kujifungua mtoto aliyekufa tumboni. Watoto waliozaliwa na matatizo yanayosababishwa na ulevi wa mama mjamzito wanaweza kuwa na vichwa na ubongo mdogo mno, pamoja na viungo vingine kama vile moyo na uti wa mgongo. Mfumo wa neva unaweza kuharibika na kuathiri uwezo wa mtoto wa kuelewa, kuchelewesha maungo kukua, matatizo ya macho pamoja na kusikia. Dr. Mike Sanga wa hapa jijini Nairobi anapendelea kuangazia afya ya watoto na huu ndio mtazamo wake.
Madhara ya pombe kwa mtoto ni kuwa inaathiri ubongo wa mtoto, ule ubongo kutokuwa kikamilifu, na pia mtoto anapata kuwa na shida za kiakili wakati anapoendelea kukua, na wakati mwingine pia tunaona kuwa watoto hawa wanakuja na kuchelewa kufikia malengo yao ya kimwili na kiakili, na pia hupata kuathirika kitabia, wanakuwa na tabia potofu katika jamii kwa sababu ya kuweza kuathirika na pombe ile. Na pia wakati mwingine tunapata kuona kuwa kinga ya mwili iko chini, kwa hivyo wanakuja na maradhi ya mara kwa mara.
Pindi mama mjamzito anakunywa pombe, kinywaji kile kinamfikia mtoto aliye tumboni kupitia kondo la nyuma au mji. Ifahamike kuwa mfumo wa mtoto ambaye hajazaliwa hauna uwezo wa kumeng'enya pombe kwa haraka, kwa hiyo inasalia mwilini kwa muda mrefu na kiwango kinaweza kuwa kingi kwenye mfumo wa damu. Je, pombe ina athari gani kwa mama mjamzito? Evelyn Boa ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Awoche linalohusika na elimu ya afya ya uzazi kwa kina mama wajawazito mtaani Kibera, na anaelezea anachokiona.
Atasahau kwenda clinic kwa sababu ametumia pombe na hawezi pengine fika huko kama ako amelewa. So kitu inafanyika ni wale wenye tunajua wanatumia pombe, kwa kwenda clinic tunamkumbusha kuwa kesho anafaa kwenda clinic na tunahakikisha kuwa ameenda clinic. Wameenda clinic zote bila kuruka hata moja. So hiyo ndio kitu yenye tunafanya kwa sasa.
Kimsingi hakuna wakati au kiwango salama cha pombe kwa mama mjamzito kunywa wakati wa kubeba mimba. Dr. Nelly Bosire, daktari wa wanawake na afya ya uzazi hapa jijini Nairobi, anatoa ushauri ufuatao.
Kwa hivyo kwa kina mama tunawahimiza kuwa katika hali ya ujauzito ni vizuri kujishughulikia kiafya, kwa sababu afya yako ndiyo afya ya mwana yule ambaye umembeba. Kula vizuri, hakikisha ya kwamba yale madawa ambayo umeandikiwa na daktari ama zile tunaita supplements za kujaribu kuongeza vitu kama vitamins na minerals kwa mwili unazitumia ipasavyo. Kama kuna uwezekano wowote wa shida ambazo zaweza kusababishwa na hali ya ujauzito, inakuwa ni rahisi kujulikana mapema na kuweza kushughulikiwa mapema ili kupunguza madhara kwa mtoto yule ambaye anayekuwa.
Ni Dr. Nelly Bosire, daktari wa wanawake na afya uzazi hapa jijini Nairobi. Na hadi hapo, msikilizaji, hatuna cha ziada. Mwisho wa makala ya afya iliyoangazia madhara ya kunywa pombe kwa mtoto wakati wa ujauzito. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.
Kwenye dawati la habari, Saumu Mwasimba yuko tayari kukusomea habari za Afrika.
DW Habari za Afrika.
Nairobi. Vitendo vya ubakaji, mauaji na unyanyasaji mwingine vinaendelea kufanyika bila kujali nchini Burundi licha ya kuwepo serikali mpya. Hayo yameelezwa kwenye ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo.
Ripoti hiyo imekuja siku chache baada ya tume ya ukweli na maridhiano ya Burundi ambayo inafuatilia mauaji yaliyopita na kuchunguza makaburi yaliyozikwa watu wengi kutoa tamko lisilo la kawaida la kuwakosoa viongozi nchini humo waliokuwekwa kwenye nafasi za juu wakati wa mauaji ya halaiki ya mwaka 1972. Ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema vimekuwepo vitendo kadhaa vya ukiukaji wa haki za binadamu nchini Burundi vilivyohusishwa na uchaguzi uliofanyika mwezi Mei mwaka huu. Rais mpya Evariste Ndayishimiye ambaye ni jenerali mstaafu aliingia madarakani mwezi Juni na aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Ndayishimiye amewapandisha vyeo maafisa wake wa ngazi za juu wa kijeshi waliohusishwa katika ukiukaji wa haki za binadamu. Ripoti hiyo pia imesema baadhi ya maafisa wake wa kijeshi amewateua kuwa magavana, nafasi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na raia. Maputo. Waziri wa ulinzi wa Msumbiji Jaime Neto amesema video inayoonyesha picha ya mwanajeshi akimuua mwanamke aliye uchi siyo ya kweli, ingawa shirika la kutetea haki za binadamu la kimataifa Amnesty International linasema lina uhakika na ukiukaji wa haki za binadamu unaofanywa na jeshi. Video hiyo inawaonyesha wanaume waliovalia sare za jeshi wakimpiga mwanamke akiwa uchi ambaye wanamtuhumu kuhusiana na kundi la wanamgambo wa itikadi kali na kisha kumuua. Awali serikali ya mjini Maputo ilisema itachunguza suala hilo, lakini sasa waziri wake wa ulinzi anasema video hiyo ni ya kutengeneza. Waziri huyo amedai wanaume walioonekana kwenye video hiyo sio wanajeshi wa jeshi la Msumbiji. Aidha, ameeleza kwamba watu waliotengeneza video hiyo watawekwa wazi, lakini hakutoa ufafanuzi zaidi. Kigali. Mahakama ya Rwanda imemnyima dhamana Paul Rusesabagina mwenye umri wa miaka 66 ambaye kisa chake wakati wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 kilichochea kutengenezwa kwa filamu maarufu ya Hotel Rwanda. Mahakama hiyo imesema mashtaka ya ugaidi na mengine yanayomkabili mtuhumiwa ni makubwa na anapaswa kubakia rumande kwa siku nyingine 30. Rusesabagina, raia wa Ubelgiji na mkazi wa kudumu wa Marekani, ambaye amekuwa mkosoaji mkubwa wa Rais Paul Kagame, alishtakiwa wiki iliyopita kwa makosa 13 ambayo pia yanahusisha kufadhili magaidi, kushiriki katika mauaji na kuwaingiza watoto jeshini na kuunda kundi la waasi. Akikutwa na hatia atakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 25 jela. Kesi yake bado haijawa wazi itaanza lini. Rusesabagina aliomba kuachiliwa kwa dhamana kutokana na afya yake ambayo sio nzuri iliyomfanya kupelekwa hospitali mara tatu tangu alipoonekana akiwa amekamatwa nchini Rwanda Agosti 31. Kampala. Waandishi habari wawili wa masuala ya mazingira waliokamatwa wakidaiwa kupanga maandamano ya kupinga shughuli ya kufyeka sehemu kubwa ya msitu asili wa Bugoma nchini Uganda wameachiwa huru kwa dhamana ya polisi. Shughuli ya kufyeka msitu huo kwa ajili ya kupanda miwa imeingia siku yake ya pili. Venex Watebawa na Joshua Mutale walikamatwa na polisi siku mbili zilizopita walipowasili mjini Hoima wakitokea Kampala. Walituhumiwa kupanga na kushiriki maandamano ya amani kupinga hatua ya kampuni moja ya sukari kufyeka eneo la maili 21 za mraba za msitu huo wa asili wa Bugoma. Harakati za kuupinga mradi huo zimekuwepo kwa miaka kadhaa tangu ilipofichuka kuwa ufalme wa Bunyoro ulikuwa umeikodisha kampuni hiyo sehemu kubwa ya msitu huo. Msitu huo wenye uoto asili ulitangazwa rasmi kuwa hifadhi mwaka 1932 na hata mamlaka ya misitu ya Uganda UFA imekuwa ikipinga hatua ya mamlaka ya kitaifa ya mazingira NEMA kutoa leseni kwa kampuni hiyo ya sukari. Na hatimaye Johannesburg. Waafrika Kusini wamemuaga katika shughuli ya maziko ya kiserikali George Bizos, mwanasheria aliyemwakilisha Nelson Mandela katika kesi ya uhaini. Ibada hiyo ya mazishi ilitawaliwa na risala za hisia nyingi zilizomzungumzia marehemu Bizos wakati wa uhai wake. Bizos alifariki kifo cha kawaida nyumbani kwake mjini Johannesburg wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 92. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Na katika engo ya pili ya kukusomea ujumbe wako msikilizaji, Celestin Kajuna wa Bukoba, Kagera, Tanzania, anasema jeshi la Uganda lifanye jitihada za kutosha kuhakikisha hao wafungwa waliotoroka gerezani wanapatikana ili kuondoa hofu kwa wananchi. Naye Boazi Karanje wa Iringa, Tanzania, anasema nampongeza Lipumba kwa maono yake, kwani tume huru nchini ndiyo msingi utakaopelekea kupata viongozi bora na wa haki. Kutoka Geita ni ujumbe wake Revocatus Calaveri, anasema kampeni wanazofanya wagombea wote na ahadi wanazotoa kwa wapiga kura wanapaswa kuzitimiza pale watakapochaguliwa Oktoba 28. Jacob Mhambala wa Tabora, Tanzania, anasema binafsi naunga mkono kauli ya Profesa Lipumba kuwa tume huru ya haki pindi viongozi wanapokosea wawajibishwe kisheria. Livin Kalist Ndegi wa Kilema Pofo, Tanzania, anauliza hao wafungwa huko Uganda walitorokaje gerezani, kwani ulinzi haukuwepo? Naiomba Tanzania uchaguzi uwe huru na haki, amesema ama anaandika Ali Haji Bomba akiwa sehemu za visiwani Zanzibar. Naye Pykes Puo akiwa Abidjan, Ivory Coast, anasema kila la heri viongozi huko Yemen katika kujadili mustakabali wa kubadilishana wafungwa. Kutoka Kreya, Tanzania, na uona ujumbe wake Arnold Katono anasema kweli korona inazidi kuwapasua kichwa. Kutoka sehemu za Moshi ni ujumbe wake Barakaeli J Mafi anasema niwatakie kila la heri wote walio katika harakati za kampeni nchini Tanzania. Ni waombe wananchi kuwasikiliza kwa makini ili muda ukifika wa kupiga kura wafanye maamuzi sahihi. Baba Esther akiwa Goma, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema Lipumba bora apumzike kwa sasa, hana mvuto wa kisiasa. Ni vyema asome upepo wa kisiasa ulivyo na aendelee na shughuli nyingine. Naye Jisto Malila wa Mbeya, Tanzania, anasema kila la heri pande zinazohasimiana nchini Yemen katika mazungumzo yenu ya kubadilishana wafungwa. Naamini huu ndio mwanzo mzuri. Naye Mohamed Salimu wa Kondoa, Tanzania, anasema ni vyema tahadhari iendelee kuchukuliwa, kwani korona bado ingalipo. Na kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Na kwa nukta hiyo tunafika tamati ya matangazo yetu leo jioni. Asante kwa muda wako. Ukiniita Babu Abdalla, bila shaka sitokosa kuitika. Kwa heri.